Tumeshindwa kufanya vyema kwa misimu mitatu minne hivi sasa, na sio kawaida Mtibwa. Mtibwa moja ya timu ambayo inaleta changamoto sana kwenye soka ya Tanzania. Ukizungumzia ubora wa vilabu vya ligi kuu kwenye tatu bora, huwezi ukaipoteza Mtibwa kwenye tatu bora. Imekuwa chachu kubwa sana kwenye soka ya Tanzania. Takriban imepanda mwaka 1995 wakati wa kukuwa na ligi kuu. Mfumo wa ligi kuu umeanza mwaka 1998. Sasa tumekuwemo toka kipindi cha ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tumecheza kwa mafanikio makubwa sana. Takriban miaka 29 tumekuwa kwenye soka ya Tanzania. Lakini miaka miwili mitatu minne tumekuwa na kipindi hiki kama unavyoona umekuwa msimu mbaya kweli kweli. Waswahili wanasema wanatupa mkono kwa heri mashabiki wa soka nchini, lakini bado tuna matumaini makubwa sana ya kuwemo kwenye ligi msimu unaokuja. Michezo minne ambayo tunaicheza hivi sasa, ikiwa mmojawapo tunacheza na mabingwa watetezi wa ligi kuu muda mchache ujao. Ninaamini michezo hii tumejipanga kuhakikisha, inawezekana tumeanza kwa kusuasua sana na kuwatia simanzi mashabiki wetu, lakini inawezekana michezo minne tukapeleka furaha na kukata tiketi ya kucheza ligi msimu unaokuja.
Michezo minne inaanzia na mchezo wa leo wa Young Africans Sports Club. Yanga yeye anataka alama tatu kwenu ili atangazwe kuwa bingwa wa ligi kuu. Maanake anakuja full nondo. Kwa upande wako unaiona nafasi ya nyinyi kwenda kujitutumua mbele ya Young Africans ambaye anatamani kuja kupata ubingwa ama kutangaza ubingwa kwenye ardhi yenu?
Ni kweli ninafahamu kwamba Yanga mchezo huu anatafuta pointi tatu ili aitwe bingwa kwa mara ya tatu mfululizo kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini kazi kubwa italazimika afanye, sio kazi nyepesi. Sisi tuna hali mbaya kwenye msimamo wa ligi, tunahitaji kupata pointi tatu ambazo angalau zituweke mahala salama. Na mchezo wa mpira kaka, unachezwa na binadamu. Hakuna mwanadamu duniani mwenye ukamilifu kwa 100%, hakuna. Yako mapungufu kwa kila mwanadamu, na inawezekana pamoja na tambo na tayari Dar es Salaam wanafanya maandalizi ya ubingwa wa klabu ya soka ya Yanga kwamba leo wanakwenda kuchukua pointi tatu. Si tuna hali mbaya, inawezekana si tukapona kwa Yanga tukapata alama tatu leo hii.
Okay.
Ndio.
Tobi, tuambie historia inaturudisha nyuma kidogo katika uwanja wa Jamhuri, wakati ambao Yanga walikuwa wanahitaji alama moja tu kuchukua ubingwa, mlifanya hivyo na kuondoa historia yao, kisha Mtibwa wakawa mabingwa. Inaweza likaonekana hii leo wakati Mtibwa inajitafuta kutokata roho, maiti inakwenda kumng'ang'ania mwoshaji.
Nilikuwa shuhuda wakati Mtibwa ikiwafunga Yanga goli 2-1. Nakumbuka goli lililoipa ubingwa Mtibwa lilifungwa na mlinzi wa kushoto Kasimu Isa Chimu Mzanzibari, kwa sasa ni baharia nje ya Tanzania. Namkumbuka mlinda mlango Chachala Muya ambaye alituzawadia goli, lakini sio zawadi, ile ilikuwa bomu kaka. Makele shuti ya mita 25. Kasimu Isa Chima alizungukwa na wazaile fulani wa Kongo wanne watano hivi walinzi, basi alipenyeza ule mpira akafumua shuti hilo. Chachala Muya alishindwa kuliona lile, na tulipata ubingwa wa ligi kuu. Na niliweza kuzungumza kipindi tukitoa ubingwa kwamba Yanga wapoteana Morogoro, wanakwenda Iringa baada ya kwenda Dar es Salaam, na hakika tuliwatia simanzi kubwa. Na kwa nini ile sare ya 1-1 ilishawapa ubingwa Yanga, na walishavaa t-shirt ile kijani na njano kwamba Yanga bingwa. Kasimu Isa Chimu anaifungia Mtibwa goli la pili, ndio ubingwa wetu wa mara ya pili mfululizo. Namkumbuka kocha mkuu John Simkoko akisaidiwa na kocha msaidizi Ahmad Mumba marehemu, ambaye miaka miwili ametutoka duniani. Kwa hiyo ninafahamu nimekuwa kiongozi mwanzilishi. Kama kiongozi mwanzilishi ndio mtu pekee niliyeunda Mtibwa na baadaye kuchukuliwa na kiwanda cha sukari Mtibwa, kusema na sisi kiwanda tunatamani kujenga timu iwe timu bora kwenye soka. Kwa hiyo nimekuwa mmoja wa watu ambao ninafahamu chanzo cha Mtibwa mpaka sasa. Matokeo ya miaka minne kwangu yananipa simanzi kubwa sana. Lakini yote kwa yote bado tunaamini tuna nguvu kubwa ya kufanya vyema kwa michezo minne kuhakikisha tunasalia.
Leo watu wategemee makubwa na Mtibwa kwenu.
Pamoja na uzuri wa Yanga kwa 100%, nasema wanakuja Mtibwa kufanya maajabu. Najua Dar es Salaam na mikoa mingine sherehe zimeandaliwa, inawezekana tukatia mchanga kile kitu ambacho wanataka kula jioni.
Kila la heri.
Asante.